Na kijana mmoja alikuwa ni muhuni, akimtesa sana mamake. Ikenda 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 mpaka akakosa kitu cha kufanya, akauza kila kitu nyumbani. Ikafika wakati wale wenye kumpa zile dawa wakamwambia, tuwetee moyo wa mamako. Kijana akatoka na kisu mpaka nyumbani, akaenda akampiga mamake kisu cha kifua, akamrarua, akamtoa moyo. Alipokuwa atoka nao ule moyo kwa haraka ile asionekane, akisikilia kizingitini, akateguka, akaanguka. Wasema shahada ya sauti iliyomtoka mama, alimwambia mwanangu, umeumia. Lafzi ya mwisho iliyomtoka ule mama alopasuliwa moyo, kukata huko kwenye sakarat almaut, hajui chochote, akasikia kishindo cha mwane kuanguka. Utungu wa kisu hakukisikia, utungu wa kutolewa moyo hakusikia, akasikia utungu mwane aweza kuwa ameshururuka. Nilomtoka mdomoni akamwambia, mwanangu, umeumia. Yule mtoto ameinuka, moyo wote umeingia mtanga, ayuta, aisikia sauti ya mama, mama shakufa. Sauti ya mwisho ya mama ya mgonga masikio yake ni sauti ya mapenzi, ni sauti ya kite, ni sauti ya huruma. Mapenzi ya kihakika ni mapenzi yatoka kwa mama. Nyima muyua mama, mama ni nini? Mama ni kite, mama ni huruma, mama ni sikitiko, mama ni mapenzi.